Anakwenda kwenye kikao kingine, kwa hiyo maoni yangu pia naweza nikamwakilisha. Kwa ufupi sana niseme tu kwamba kwa mara ya kwanza katika historia ya Tanzania tunaenda katika uchaguzi mkuu tukiwa na jamii ya asilimia kubwa sana ya Watanzania na vijana ambao hawana ajira. Kwa hiyo hii itaathiri sehemu kubwa sana ya yatakayotokea. Na kwa sababu hiyo hata hivi vilio vya vijana kukosa fursa, imeonekana sasa vijana wengi pia wanachukulia kama siasa au kugombea ni sehemu ya ajira. Kwa hiyo na si ajabu huenda si wengi wanaingia kwenye siasa kwa kupenda, isipokuwa inaonekana kwamba siasa sasa ni kama ajira. Na ni bahati mbaya sana, na ni nzuri pia, tuko hapa Chuo Kikuu cha Dar es Salaam ambacho zamani kilikuwa kinaandaa vijana na viongozi, lakini sasa hivi mpaka miaka 2010 na 20 na 15 mimi nilikuwa nafundisha chuo kikuu, vijana walikuwa ni sehemu ya kukuza vipaji na nini, lakini sasa hivi vyuo vikuu imekuwa sehemu ya kuunda machawa wa vyama na watawala. Hakuna mijadala tena kwenye vyuo vikuu, na hali imekuwa mbaya, hata wahadhiri kwenye vyuo vikuu wanakuwa ni machawa. Sasa katika hali hii nchi yetu inakuwa mbaya sana. Na nimefurahi nimemuona Rehema, na tulikuwa nao Zanzibar, Rehema wa CCM na Twaha wa Chadema, sijamuona Nondo wa ACT. Hawa vijana naona wanaheshimiana na pendana. Lakini kuna kitu kimoja ambacho vijana wanagawanywa. Wakati vijana wa chama tawala wanafurahia adhifu, hakuna kinachoendelea, hawa vijana wa upinzani wanalalamika kuuawa na kufanya vitu vya namna hiyo. Hii sio sawa kabisa. Sasa Rehema tunaheshimiana, ni rafiki yangu, ameongea kutoka kwenye upande wa utawala. Kesho kesho kutwa chama chenu kitakuwa cha upinzani. Hizi sheria, haya mambo yanalalamikia wenzenu yatabadilika kuwa kwenu. Kwa hiyo tatizo ambalo lipo katika nchi yetu, ndio naenda kwenye kusuggest hapa kwamba kuna denials. Kuna watu wanajaribu kuona kwamba hakuna shida. Ndio kama IGP anasema kwamba nchi iko salama, lakini watu wanauawa. Sasa kuna watu wengine wanaongea vitu ambavyo adhifu, shida inampata mtu kwa sababu tu amejipeleka kule. Sasa Yesu alikutana na watu wa namna hiyo, wanafiki wale. Wanamuuliza wale wameuawa kule si wamefanya kosa gani? Yesu akawaambia kwamba na ninyi msipobadilika yatawakuta hayo, badilikeni. Kwa hiyo haya mambo, kuna watu wanajikinai, Tanzania haiwezi kufika huko, Tanzania ni nchi ya amani. Nawaambia sheria za Rwanda, sheria za Burundi na katiba ya Burundi na Rwanda haikuwa mbaya kiasi hicho kabla hajaingia katika mauaji ya moja ya wao kwa wao. Zilikuwa sheria nzuri kabisa. Na Tanzania, let us watch out. Hatuwezi tukaimba yale mambo kwamba ni kisiwa cha amani, ni nchi nzuri. Dalili zinaonyesha kwamba tunaelekea mahali pabaya sana. Kwa hiyo vijana msigawanywe. Unapoona mwenzako amepotea, unapoona mwenzako analia, ujue kwamba ni hali mbaya sana. Mauaji ya juzi ya Ali Mohamed Kibao, tukiwa wanafiki tutaendelea kuongelea uchaguzi na nini, lakini ile ni dalili mbaya sana. Hatujui ni nani ameuzika na ile, tunaenda kulipana kisasi moja kwa moja. Ninaogopa sana tukifikia hatua kama hiyo. Sisi viongozi wa dini wachache tunaongea mambo kama haya, lakini kuna viongozi wa dini wengine wanaogopa kuongea mambo kama haya. Sasa kesho kesho kutwa inawezekana sisi tunaoongea tutakuwa hatupo pia, na inawezekana nikatoka hapa ununio inaweza kanihusu na mimi. Kwa hiyo tuwe makini sana. This is very serious. Katika hali ya namna hiyo tumefika mahali hapa, mtu hawezi sasa nimalizie kwa jambo hili kwa Watanzania wote. Kijana anasema for how long? Inakuwaje Mtu anachukuliwa ndani ya gari, wale wamenyamaza kimya kama kondoo, na Watanzania wenyewe hawamenyamaza kimya, hawapigi kelele. Katika jumuiya, katika nchi za kidemokrasia, leo hii tungekuwa tunahesabu watu wengi sana wameshajiuzuru. Lakini mpaka leo hii hakuna hata aliyejiuzuru hata mmoja. Hiki ni kitu cha ajabu sana katika nchi yetu.
Asante sana, asante. Ni wajuze tu kwamba mjadala wetu umekuwa live Chanzo Haki TV, Akili au wote huku tumeendelea kuwa live muda wote, kwa hiyo dunia inaona kinachoendelea. Ninaomba nikaribishe mwanamke sasa. Dada, nafikiri.